Most of the people did not expect that the Deputy President of Kenya, William Samoei Ruto, could attend the burial of John Kagucia's father at Nyeri County, Mukurweini constituency, that is Kiuu Village. At 11 a.m., William Samoei arrived here at Thangathi Primary School with this helicopter. He called up a meeting and gave out a speech to the pupils and the teachers. Here is the head teacher of Thangathi Primary School, named Mrs. Gashango, giving us a brief story on what happened from the time the deputy president arrived here.
Deputy President amefika hapa kwa chopa. Watoto wakakusanyika, watu wengine wa kutoka nje wakaingia, lakini hawakuwa wengi, na akatuaddress, akatupatia speech kidogo na akatupatia kakitu kadogo, halafu akaenda.
So Deputy President ameaward shule kitu.
Ametupatia kakitu kadogo wewe.
Okay, na mmefurahia venye amekuja huku?
Tumempigia makofi, tukafurahia, tukashangilia ya kuonyesha appreciation.
Nyeri, na kuna komiti ambayo imekuwa
After communicating the deputy head teacher, we took off to Kiuu Primary School, where the burial ceremony was taking place.
Na siku ikawa nzuri. Naomba kwa dakika moja tu, simsimame kwa haraka tuokoe wakati jameni, wanakamati wote.
Kenya, so that we can have a society that doesn't leave others behind. Tunaelewana watu wa Nyeri? Tumekubaliana watu wa hapa Mukurweini? Tuli hamwe. Tunatembea pamoja? Mko chonjo?
Chonjo.
Na mimi nimejipanga. Wanajaribu kunipanga. Mimi nimejipanga mbaya sana. Kutokana na hao watu kwa viwanja. Tunaelewana? So na mimi nataka niwatakie heri. My friend Kaguchia, I want to say to you and your family, poleni sana. And you are a great leader and I look forward to working with you going into the future. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Reporting from Nyeri County, Mukurweini constituency, Kiuu Village, I'm Zedekia Gichuki. Till next time.